Hapa mabadiliko ya tabia nchi, mabadiliko ya hali ya hewa, hivi ni vitu viwili tofauti ama ni kitu kimoja na kikoje?
Ndio. Mm. Ndio. Kwa ujumla tunaweza tukaitofautisha kwa namna hii kwamba tunapozungumzia kwanza tabia nchi, tunazungumzia hali ya hewa ya eneo fulani katika uso wa dunia, lakini katika kipindi kirefu kisichopungua miaka 30. Lakini tunapozungumzia hali ya hewa, tunazungumzia hali ya anga kwa ujumla ambayo ni katika kipindi kifupi, hakiwezi kufika miaka 30. Na hiyo ndio tofauti yake kubwa. Lakini tabia nchi na hali ya hewa ni vitu ambavyo vinaendana sambamba kabisa. Ndio.
Ni vitu ambavyo vinaendana, inategemea tu umeweka kwa muda wa miaka 30 na hii inakuwa ni kwa ufupi wa miaka 30.
Ndio. Na kingine kwa muda mfupi, ndio.
Safi. Na labda tuanzie hapa tu, umetuambia ni vitu ambavyo havina utofauti sana, lakini nataka kufahamu visababishi, yani visababishi vinavyosababisha mabadiliko ya tabia nchi, visababishi vinavyosababisha mabadiliko ya hali ya hewa, kwa muktadha wa majibu yako uliotupatia wa muda miaka 30, chini ya miaka 30.
Ndio. Ndio. Mm. Mhm. Ya hali ya hewa. Ndio. Mm. Tunaposema kwanza kabisa mabadiliko ya tabia nchi, tunazungumza kwamba yale mabadiliko ya ujumla yanayoainisha mabadiliko ya hali ya mazingira asili ambayo ilikuwa imezoeleka katika eneo fulani ya nchi. Lakini pia tunapozungumzia tabia nchi zinatofautiana katika eneo moja la dunia na eneo lingine. Na nini kisababishi kinachosababisha tofauti hizi za tabia nchi labda kwa Tanzania, lakini kwa nchi nyingine labda ya Kenya au kwa nchi zingine ambazo ziko kusini zaidi mwa dunia? Kinachotofautisha kikubwa tunasema kwamba ni kiasi au kiwango cha nuru ya jua inayofika katika uso wa dunia. Na ndio ni kiwango au kiasi cha nuru au mwanga tuseme unaofika katika uso wa dunia.
Emrudia tena.
Na ndio maana unakuta kwamba maeneo mengine kwa sasa yanaweza kawa ni usiku, lakini kwa Tanzania ni mchana.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kwamba kiwango cha nuru kinachofika katika uso wa dunia katika maeneo mbalimbali kinatofautiana, na ndio kinachosababisha kunakuwa na tabia nchi tofauti tofauti. Sasa tunapozungumzia mabadiliko ya tabia nchi, tunazungumzia sasa hiyo hali jumuishi ya mazingira asilia ambayo sasa yanaendana sambamba na mabadiliko ya hali ya hewa katika maeneo mbalimbali.
Kwa hiyo ndo sababu kubwa ya kimsingi, na hivyo ndivyo vinavyosababisha kuwepo na hicho.
Mm.